As an artist, maybe kama uko na issues zako, I think we've seen maybe artist alikuwa na issues, which sitaki kuziname, but artist X maybe akalegea kidogo, let me use that, and then alikuwa na expect, so I'm not sure expectation yake, ka alikuwa na expect church imuembrace, I'm not sure, but most of the time unapata there's always war between the artist and, let me say, the ministers of the gospel, kwa sababu unajua tukisema as a church it's a whole body.
And the church. Oh, yeah, it's a whole, yeah, you're right.
Yes, but definitely the leadership of the church ndio I think ndio inakuanga na issue sana.
You're right.
So what do you think? Is there this disunity between the artists and the ministers of the gospel? When I talk about the ministers, namaanisha pastors, bishops. What do you think?
There's
Yes.
a huge gap between the ministers and the artists. Huge gap. Na hiyo ndo kitu gap moja God anakuja kubridge. Because the church and the industry will become one. There'll be no church and there'll be no industry. The industry is the church and the church is the industry. Na kila mtu ako kwa ministry. There are places where that is happening, kama US. Bethel Music Group is from Bethel Church. Hillsong Music Group is from Hillsong Church. Unanipata?
Yes.
So the church is producing music and bearing fruit in terms of music that is blessing the house of God and blessing the church. Una get? Nigeria, that is happening. Here, our brothers, Tanzania, that is happening. It is only in Kenya that there's an industry, a gospel music industry, and then kuna church. Only in Kenya, where the industry is going this way and the church is going this way. So wasanii hawatoi ngoma zinaweza imbwa church. So every time, we niambie kama we ni pastor, every time you gather your congregation, mkitaka kuimba, the song that comes to mind ni Sinach ama ni Nathaniel Bassey ama sijui nani, na wote si wa Kenya. And when we look home, tukitafuta home, hakuna content ya kuimbwa kwa kanisa. What does that tell you? That kuna shallowness. Kuna shallowness fulani. Wase, the industry is not thinking in terms of let us give the church content. Una get? And the church has completely neglected the industry, hawawamenti. But problem ilianzia wapi? Problem ilianzia na materialism. When the artist felt, I'm driving a Mercedes Benz, my pastor is driving a Toyota Corolla, ni nini umsee anaweza kuwa nayo yenye nahitaji? The answer is hakuna. If my pastor doesn't look like he's happening in terms of finances, Unaniget?
Yes. Yeah.
Mimi kama msanii naona mbona ya happen na kwangu ina happen. So kuna kitu msee basi hajashika. And we forgot that kuna kitu msee ako nayo yenye anaweza impact life yangu, iache kukua about materialism, ikuwe something, ikuwe impact. Unanipata? So wasanii wakajitoa from the church. That's the first thing that happened. Second thing that happened is pia mapasta ikakuwa hard sana kwao kutoa tu do upatie msanii aeke fuel kwa gari yake. Unaona ni kaa anataka pesa, unaona ni kaa anapenda pesa. Mapasi wakasahau this is his craft. Umse ni msanii, hiyo ndio job yake. Wewe kama pastor ukienda kinyozi unyolewangi bure. Unalipa huo msee, but huyu mchezaji keyboard, hiyo ndio job yake, wewe hutaki kumlipa. Let me tell you, that brought a whole division. So industry inaona nyie mtu value, so si tutatengeneza system yetu kivyetu. Church inaona, oh, nyie mmeamua kutengeneza system yenyu, sisi tutaimba Sinach na kina Don Moen, au ndio watu wanatujenga, si tutaimba hao.
Yes.
And there was division. God anasema in the near future analeta hizo things, vitu mbili together. Na ndio unaona Karura tuna push sana Karura Voices. Juu church lazima give birth to musicians. Now musicians wana serve church. So worship teams zinatoa albums.
But wakishatoa albums hawaendi sasa ati kwa hiyo place inaitwa industry, wanabaki church, so that the industry is in the church. So wanauza CD na wako na Skiza tune na wako na nini, but wako wapi?
Church.
So wanaendelea na ministry because Hillsong hawakuangi ati sasa wako magig, wanasahau every Sunday wana need kulead au lead every Sunday. So hiyo kitu inakam na kulikuwa na division, but inakam kukua bridged. So pasi ana live by faith, msanii ana live by faith. Pasi kanisa ikikuwa inaweza iko able, we unajua uko na budget ya kusupport msanii, msupport, mweke hata kwa retainer. Na we msanii ukipata hit song, wacha kwenda matua nje, rudi church userve. Wacha hawa wasee wako wakam church. Wewe unaenda club kudu.
So it's a two-way thing.
It's a two-way thing.
Si ati ni iko one-sided.
Isikuwe one-sided. But there was a division na inakuwa bridged in the near future. Na tutakam kuona hiyo kitu. Ma churches sai ICC akina Bethu wanadu uprising huko. Eunice Njeri is doing something great with Bapo.
Yes, I've seen. I've seen amazing stuff.
Mona kanisa uprising. Sisi hapa Karura Voices tuna rise.
Amazing.
Manoa kwa hapa CBD uprising.
Amazing.
Una get? Kuna songs and stories. So zinaanza kurise, zinaanza kurise hivi hivi. Sasa zitakuja ikue the industry is in church. The church is in the industry. All of us are doing ministry.
Wow.
Hakuna division. Hakuna industry na church.